Ukiwa mtu wa vitina, ukiwa na mbegu ya umaskini, ukiwa na mbegu ya chuki, na ukianza kuimba kanisani unaongoza watu, once unaanza kuimba unaona wanasema tutaitwa kwa jina lako, lakini sisi wenyewe tunajijua. Unakuta kanisa lote linajaa hiyo spirit, vitina vinajaa church, maana wanaoongoza wana vitina, walimwaga mbegu ya vitina katika mioyo ya watu. So kikundi cha praise and worship, kama unafanya unatekeleza haya nimekuambia, Mungu wa Israeli akubariki. Kikundi cha praise and worship hakifai kuwa kimbelembele, inafaa kiwe very humble, kinafaa kwa upole, si wa maneno mengi, kila wakati wanatazamia Jehova. Kiwe kanisani Sunday by 6, kama hakikuweza kulala kanisani. Lakini zaidi sana wanaotafuta roho wa Bwana, wanaomjua, wanafaa kulala church. Saa 9 wameamka kushukuru Bwana, wajiandae kwa ajili ya asubuhi. Hicho ndicho kikundi kinasababisha kanisa linaenda mbele. Kanisa linaonekana mpya kila wakati. Kikundi kinachompenda Mungu. Ukija kikundi cha praise and worship, kinafaa kiwe kikundi cha kujua kumtolea Mungu, sio kulipisha Mungu, kumtolea Mungu. Kikundi kinachojijua, kinachotafuta Mungu, kinafaa kiwe kikundi kinachojua kumtolea Mungu. Kulipisha Mungu na maanisha nini? Kuna mtu anayesema mimi ni mwimbaji, naimba mpaka kanisa linalia, siwezi toa sadaka, fungu la 10, hata mahitaji mengine. Ujue umo hatarini. Ukitaka uendelee na uone miujiza, wacha nikuibie siri, utajiri haujui kuimba kwako. Utajiri wa rohoni ndio utakuwa utajiri wa rohoni, lakini utaombaomba nje. Ukisikia Biblia inasema sijawahi ona mwenye haki watoto wake wakiombaomba njiani. Mwenye haki ni mtu wa aina gani? Wewe unatumikia Mungu, lakini wewe si wa haki wa kutoa. So utakuwa mtumishi wa Mungu, lakini watoto wako wanaombaomba njiani. Utakuwa mwimbaji mzuri sana, lakini ndio unaona waimbaji wengi wanakufa mpaka wanarudi wanafanya kazi zingine. Hawakujua inafaa kuimba ni kumtolea Mungu. Unajua unaweza kuwa mwimbaji na Mungu akakunyima mpaka ujuzi na hekima na maarifa hata ya kujipresent mwenyewe mbele za watu kimavazi. Yaani unajidharau mwenyewe kabla watu wakudharau. Mungu amekunyima kitu. Ndio we ni mwimbaji mzuri, lakini amekunyima hata ukiwa na pesa huwezi nunua hata kiatu. Ndio aibu ikufate tu. Ni Mungu anafanya hivyo. Ndio aibu ikufate. Kwa sababu haukumtolea Mungu. Usikutanishe kitu unachokifanya kanisani unalipisha nacho Mungu.
Maandiko yanasema usilipishe usije ukali, usilipishe Mungu na Mungu naye haja atalipisha nini? Wewe tekeleza huduma, kuwa prayer warrior na ujue kusupport your church. Utaona kanisa likienda mbali. But if we ni prayer warrior, unaomba tu kanisani na ujui kusupport that church, hiyo church inaisha kwa jina lako. Wewe ni unaomba sana, but hatuwezi support church ukiwa na pesa. Wewe ni muuaji sana, sababu unaua kanisa. Inafaa usupport your church. Mpendwa, hakuna mtu aliye na nyumba na anamtumikia Mungu na anaomba sana asipofagia nyumba yake na mikono yake, ndio utukufu wa Bwana ukae kwa ile nyumba. Mungu anajua kwa nini alikupa kipawa. Alikupa kipawa akijua wewe ni a giver, unajua kupeana. Wewe unaweza peana, unaweza toa pesa ukabariki church. Maana wewe ni mwombezi, unaweza toa pesa bila kipimo. Mwombezi anakuanga mtu aliye huru, umewekwa huru, una moyo safi, una moyo wa kulilia Jehova, umewekwa huru. Kama unatumikia Mungu kwa any church na utoleangi Mungu chochote, pasa wako anaogopa kuambia, maana utaacha kuimba. Ujue unaangusha kanisa. Fikiria kama mtu mzima, una kipawa, unafaa ukuwe good example kwa kila member. Hata fungu la kumi lako inafaa mchungaji akishika anasoma Kenneth Asheri ndiye anafagia, watu wanajua anafagianga, na wasome hii ni fungu la kumi la Kenneth Asheri. Hao watu wanasema, ai, Kenneth Asheri anafagia tena anatoa fungu la kumi, na mimi sifanyi kitu na sitoi, niko wapi? Imagine wewe ufanyi kitu kwa church na utoi fungu la kumi kwa church. Sasa uko wapi? Hata uinue mikono juu, Mungu hawezi ona. Ikiwa wanaomfanyia kazi wanatoa na wewe ufanyi chochote na utoi, kati yenu wawili Mungu ataona nani? Mikono za nani zimetakasika mbele za Bwana? Uimbaji wako ndio ufike mbele za Mungu vizuri, lazima utoe sadaka na ukamilishe matakwa ya Jehova. Vitu vingi vinakwama kwa sababu tunafanyia Mungu lakini hatuna roho ya kujitoa. That's why members hawawezi jitoa. Tunafaa tuwe mbele. Mshirika akitoa 5,000 inafaa tuwe tumetoa 7,000. Mshirika akisikia mimi muombezi nimetoa shilingi 50 na ninalia sina, mshirika atajiuliza, kama wewe ndio mchungaji, wewe ndio muombezi kwa hii church na unalia huna, na mimi ambaye si muombezi, mimi ni mshirika, nitalia mara double. Kweli huyu Mungu habariki? Atasema Mungu huyu habariki. Unaona vile unaua church? Kuna watu wanakusoma mpaka wanatoa kitu kwako. Haya, ukiwa kikundi cha praise and worship na uwe muombezi, unafaa kila wakati uwe uko smart, unavaa safi. Ndio mtu akikuja aliye mdhaifu, kupitia kuvaa kwako anapata nguvu hata kama hajaombewa.
Unaweza ua kanisa, we unayefanya huduma ndani mwa kanisa kupitia mavazi. Mavazi yanaua kanisa. Wewe leader, wewe mwombezi, wewe praise and worship, wewe mcheza vyombo, wewe karani, wewe usher, ujue unaweza kuwa another tool ya kusababisha kanisa kufa imani. Wewe ni chombo cha kusaidia mchungaji. Sasa mshirika akikuja, mshirika amekuja kuombewa kanisani, na wewe praise and worship, kama msaidizi wa mchungaji wako hayuko, atatumia wewe akwambie, ndugu yetu, dada yetu, kuja uimbe. Na mtu amekuja mgeni, amevaa smart, suti ya black, tie, shati ya white, amevaa smart, akuja akae, aone wewe unayemuongoza mwenye pasa anategemea, una viatu vimepiga kona, shati imeraruka, shati hujafutakin, imechafuka, unataka kuongoza kikundi cha praise and worship. Na kuuliza, huyo mgeni atasimama na kwenda? Afadhali aende kwa mganga, sababu amekuangalia akajiuliza, nimekuja kubarikiwa, na kama assistant wake hajamuombea abarikiwe, je, mimi nitabarikiwa? Hivyo ndivyo washirika wanaua mioyo za watu kanisani, especially those leaders who are leaders. Hao ndio wanaua mioyo za watu kanisani. Mavazi ni ya maana sana, ya mavazi ya kwenda mbele za Bwana, especially ninasema especially wale ambao wanatumika. Toka kwa nyumba yako, uangalie kioo ndani mwa kioo, uone ya kwamba umetoshea sasa, unaenda mbele za Bwana. Maana mbele za Bwana ni watu wanaokuja, hao ndio mbele za Bwana. Umejipresent aje mbele za Bwana? Ni kama kijana, mvulana ameoa msichana kwa nyumba fulani. Msichana amemwambia utakuja kwetu, watu wa kwetu watakungoja, na uende na slippers. Slippers yenyewe imetoboka, umefunga shati, kifungu ya kwanza imemiss, umefunga ya pili, ndio huyu unaingia. Hata kama una mtu anataka akusindikishe, kabla mtoke atakwambia siwezi enda na ukikaa hivi, siwezi kusindikisha ukikaa hivi. So pia mavazi mbele za Bwana yanaongea. Wewe ambaye ni praise and worship, wewe ambaye ni muombezi kwa kanisa, wewe ambaye ni karani, wewe yeyote yule, once unaenda mbele za Bwana, kuna tofauti ya usiku, kuna tofauti ya kuwa kwa nyumba yako, na kuna tofauti ya kwenda mbele za Bwana. Vaa smart, jitafutie mavazi ya kuvaa ukienda kanisani. Angalia kioo, vaa, tafuta. Kama unaona inatosha, inatosha. Nenda mbele, utaona Mungu akikujibu. Kama wa baba, enda jitafutie coat ya black, long ya black, shati, ikiwezekana funga tai, utaheshimiwa hata kama wewe si mheshimiwa. Vaa vizuri na uje kanisani siku moja mbili tatu, uone kama Mungu atajibu maombi yako. Usianze kujidharau na Mungu hajakudharau. Watu wameanza kujidharau na Mungu kama Yeremia. Unajua Yeremia alipoitwa na Mungu akaambiwa, Yeremia, enda unitumikie.
Yeremia alianza kujidharau. Mungu akamwambia Yeremia, hivi sivyo ndivyo nilisema uvae. Akasema, Baba, hapana, hiyo kazi ni ngumu. Akamwambia, unajua nilikuchagua hata kabla hujazaliwa, unabishana na nani? Nitakutuma kwa mataifa, enda kama nimekutuma. Nataka ujue Mungu amekutuma kanisani, kuja kama umetumwa. Jifundishe kwenda kanisani kama Mungu amekutuma. Wewe ni mfanyakazi wa Jehova, Mungu amekutuma. Please. Kuna kampuni ikikutuma kwa kampuni nyingine, wanakuangalia kwanza. Na ukienda kwa ile kampuni pia wanakuangalia, inawezekana umetumwa ama umetumwa kuja kutuchunguza. Mavazi, usafi wa mwili na nguo. Hata kama huna mafuta, nunua Vaseline au mafuta ya ng'ombe ikiwezekana. Ni 30 bob. Wacha ikae pale. Jipake vizuri. Paka nywele yako vizuri. Vaa smart. Unaenda, umetumwa kwenda mbele za Bwana. Umetumwa si mbele ya waganga, mbele ya Bwana. Tofautisha mganga na Mungu. Nasema tofautisha mganga na Mungu. Yani ndani mwako tofautisha mwenyewe madhabahu ya Bwana na madhabahu ya kishetani. Then uanze kujiangalia, kweli mimi mwenyewe najipresent aje mbele za Bwana? Nimetimiza haki ya kuwa mbele za Bwana ndio niondoke? Hata mimi ndio nikuja kwa madhabahu, ninasimama nikijiuliza, na nimekamilika kwenda mbele za madhabahu? Ndio kuomba naweza omba hata nilie nigagae, but niko mbele za Bwana, mbele za Bwana nimetoshea. Hapo ndipo Bwana ananishuhudia umetoshea. Wakati mwingine naweza kapa Roho Mungu aniambie enda uvae kanzu, naenda navaa nguo ile kanzu, ndio nikamilike machoni pa Bwana. Haujui ya kwamba mavazi yanaongea. Kuna mavazi ya kuomboleza, kuna mavazi ya kufunga na kuomba. That's why walivaa magunia na kurarua mioyo zao, kwa sababu magunia ni mavazi ya kugaagaa na kuomboleza na kuonyesha unataabika. Pia vile unavyovaa unaweza pata mbele za Bwana neema kubwa. Mavazi. Ndio naona wana kikundi cha praise and worship wanakuanga na uniform. Haujai jua kwa nini wakuwe na uniform? Inawaonyesha mko sawa machoni pa Bwana na mnapendeza machoni pa Bwana na mko tayari kuwakilisha Wakristo katika neema ya Jehova. Mko tayari. Sasa kinachonishangazanga ni moja. Unakuta praise and worship ako ndani mwa mavazi ya praise and worship na analia na amekasirika na amekaa huko nyuma na anateta na ako ndani mwa mavazi. Ukimuuliza ni kitu gani kikubwa, wamenikwaza. Nani amekwaza? Wanasema nimechelewa, siwezi imba kwa madhabahu. Sasa unalilia nini? Hawanitaki. Si ulichelewa? Wewe ndio ulichelewa. Nani hakutaki? Wewe ndio hutaki madhabahu, unakuja kujaribu madhabahu. Akiwa mimi nimechelewa na sheria ni kwamba niingie saa 11 na nimeingia saa 2, siwezi ng'ang'ana kwenda kwa nitakaa nyuma nijililie. Niambie Mungu kwa nini nimechelewa. Na kila mtu akiniuliza namwambia, ai, nimeogopa madhabahu nilichelewa. Nimeogopa madhabahu nilichelewa. Si eti ya kwamba umekwazwa, si eti ya kwamba umefukuzwa. Wewe unaleta, uliingia ndani mwa kikundi cha praise and worship Au kikundi cha uombezi kama hujui mahali unaenda. Ungalijua mahali unaenda, ungelia. Watu walio na Roho Mtakatifu wanalilia nyumba ya Bwana, hawatawahi kuwa na wasiwasi. Akichelewa anajirudi sana. Niliona nikiwa na nenepa, mama na kikundi chao wakichelewa kwenda kanisani saa 1, walikuwa wanakimbia mbio. Mbio inamaanisha tumechelewa. Wakifika mchungaji anawahurumia, lakini hajui walikimbia. Aliyekuwa anakuja akitembea kwa kiburi, mchungaji alikuwa anamwambia ukae nje mpaka ibada ishe. Kumbe hata kukimbia barabarani kama mchungaji hajui, Mungu anaona, analeta neema ndani ya mchungaji, anakuhurumia, anakaribisha. Kama una kiburi, Mungu anaona, analeta neema ndani ya mchungaji, unafungiwa nje. Inawezekana. Mungu anaongeanga na wewe ukiwa njiani, ukiwa nyumbani na madhabahu. So unajibiwa kutoka kwa madhabahu. Aliyeokoka hawezi lia kikanywa na pasa. Aliyeokoka hawezi nungunika anapokemewa na mchungaji. Mchungaji anajua njia na anajua kule unakoenda siku nzuri. Anapokukanya anakusaidia. Yatusaidie wakati wa leo. Kitabu ni Zaburi mlango wa 92 mstari wa 6. Biblia inasema mtu mjinga hayatambui hayo, mbavu hayafahamu. Wasio haki wakichipuka kama majani, nao wote watenda uovu maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Yaani wasio haki wamechipuka kama majani, na neno hili linasema kweli. Wamechipuka kama majani, wasio haki ni wengi na wataki kuambiwa, wanataka kuonekana wanajua hata kitu chenye hawajui. Biblia inauliza 99 mstari wa 16, ni nani atakayesimama kwa ajili yangu juu ya wabaya? Ni nani anayenisaidia juu ya hao wafanyao maovu? Unaweza kuta kikundi cha uombezi nje wanaomba, ndani wana maovu. Kikundi cha praise and worship nje wanaimba, ndani wana maovu. Ni nani atakayesimama? Mwenye roho wa Bwana anauliza, atetee neno la Bwana kwa haki. Swali langu lilikuja na sijui kwa nini leo hii Baba akanituma nizungumzie praise and worship katika kanisa lako. Ushaiona mwanasifa anaimba analia? Machozi yalienda wapi? Yalibaki kwa waliokufa? Maana mtu akikufa ndio mpaka hata mwenye aombange aimbange analia. Biblia inasema lilieni Mungu naye atawapanguza machozi. Machozi ya wenye haki si machozi kwa ajili ya waliokufa na wenye shida. Usitoe machozi wakati huna kazi.
Machozi wakati hatunamtumikia Bwana. Kuna tofauti ya machozi yatakayopanguzwa. Si machozi ya mtu aliyekufa. Unalilia mtu aliyekufa. Si machozi kwa sababu huna kazi. Wakati mwingine ulikuwa una kazi lakini hujawahi lia. Mungu anatafuta wanaoomba mpaka wanalia, si kwa sababu wana shida, wanamtafuta Yesu katika machozi. Machozi ya kutafuta Yesu yanafutilia mbali machozi ya ulimwengu huu. Wewe unalia machozi gani? Ndio sababu watu wanalia kanisani mpaka machozi yanatoka, lakini hawapati chenye wanataka, maana hawajaililia Yesu. Wakati mama amegonjeka ndio utaenda kanisani uende kulia. Lakini wakati ulikuwa na raha na amani, haujaenda kanisani kulia. Hujailia tu mwambie Yesu aki Baba ni asante. Upendo gani umenipenda, unalia, haujai. But wakati ng'ombe yake imefika, umekufa nyumbani, ndio unaenda kanisani unapiga yoye, unalia. Oh, Mungu mbona umeniacha? Leo ndiye amekuacha kwa sababu ng'ombe imekufa. No, machozi yatakayopanguzwa si hayo. Ita Yesu akaribia aone machozi yako. Yesu hawezi kujia ndani mwa ng'ombe. Yesu hawezi kuja wakati mtu amekufa ndiye akupanguze machozi. Lilieni Bwana hata wakati mna amani. Sijaiona mtu akilia siku ya Christmas tarehe 25. Isipokuwa amefiwa. Tarehe 25 asubuhi ukute mtu wa kanisani ati analia machozi. Ataenda kanisani kulia maana alikosa nguo ya Christmas na chakula na chapati na kuku ana. Ndiye aende kanisani aulize Mungu, kwani mimi sifanani na watu wengine? Woi, woi, kwani mimi siwezi vaa nguo mpya? Woi, kwani mimi nilizaliwa? Ay, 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 ay. Hayo yako ni madogo, hata Mungu hatayaona. Hujai mlilia ukiwa navyo. Vile unaenda kutazama mtu aliye mochari, unalia. Basi wakati unakuja kanisani, tazama Yesu na ulie. Tazama Yesu na ulie. Hayo ndio machozi Yesu anatafuta ili apate kufutilia mbali. Machozi ya Yesu Kristo yatakapotoka yanavuta machozi ya ulimwengu huu. Maana alipotandikwa juu ya msalaba, yote yalianguka, yote yakaisha. Atakayemlilia Yesu, si atumlilie Yesu kwa sababu umepigwa vita, si atumlilie Yesu kwa sababu umeongelewa, si atulie mbele za Bwana sasa kwa sababu watu wanakuchukia. Hey, lili yako Yesu wakati una amani. Tarehe 25 asubuhi ulilie Bwana useme, Jehova, oh, asante kwa kuzaliwa kwako, na machozi yanatoka tu. Asante Bwana, asante Jehova, umekuja kwa wakati mzuri uniokoe, na machozi yanatiririka. Sijawahi ona, ninaonanga tu furaha. Watu haleluya, vigeregere, vigeregere. Sijawahi ona harusi yenye baba mkwe analia ama mama mkwe analia kwa sababu ya mtoto kuoleka. Aliyaseme, Mungu umenipenda na upendo gani huu mtoto wangu akaoleka kwa huyu ama akawa huyu. Haki Mungu, naambia watu hata kama keki skuli, nalilia Mungu kwa sababu ya muujiza aliyotenda. Sijawahi ona harusi inafunika wachawi na wakora. Bora tu washangilie, watu wavae uniform, lakini ndani mwao hamjui wamebeba nini. Hakuna mtu analilia Yesu wakati mazuri yanapatikana. Wanalianga wakati mabaya yako. Wanamwasi Yesu. Ndio mtu anaweza kusema, mimi nilikuwa mwimbaji, kwa nini umeniacha? Watoto wangu wanaombaomba. Yesu anasema hukutimiza sheria ya huduma.
Sheria ya madhabahu ipo. Ulitangaza vizuri, ukaahidi mambo mengi, hujaitenda. Kwanza mimi nahurumia mtu anayeahidi Mungu na atendi. Ole wako. Mimi natakanga nimalize deni la Mungu. Sitaki deni la madhabahu, beta nimalize. Hata nishtukie nitangaze niseme nitasupport kanisa na 200,000. Nitajaribu mpaka maana mdomo wangu ulitamka. Oh, ni mimi nilisema. Pasa anaweza sahau, lakini Mungu hawezi sahau. Kanisa wa Kristo wanaweza sahau, maana wanakuona huna, lakini Mungu hajasahau. Afadhali nimalize, niwe na amani, nifunguliwe. Vifungo vingine vimewafunga ni ahadi mlizopeana kwa Mungu na mkukamilisha. Umefungwa na neema ya madhabahu. Nani atakufungua? Madhabahu hayafunguliwi na mganga mpaka ukamilisha ahadi. Ahadi unapoambia Mungu nitakupa 500,000, anakuwekea mviringo, uzingiro kama watoto wa Jericho.